Karibu sana mtazamaji wa Bilomo TV popote pale ulipo, na leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa baada ya dirisha la usajili jana kufunguliwa. Habari ni kubwa sana kuhusiana na tetesi za wachezaji mbalimbali, na leo tutajikita zaidi katika kuitazama klabu ya Simba kwenye eneo la goalkeeping, ikiwa na maana ya kwenye eneo la magolikipa, ambapo kisiki ambacho kilikuwa kinategemewa sana na Simba, kuna tetesi kuhusiana na goalkeeper Moussa Camara. Moussa Camara kutimkia Ufaransa. Tutakuja kutazama hapa, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe, una turn on notification na una share, una like, una comment ili wa kwanza kutazama kazi zetu. Karibu sana popote pale ulipo, na ukitaka habari nyingi kuhusiana na tetesi za usajili hapa Tanzania, hakikisha unaisubscribe Bilomo TV kwa sababu habari zote kuhusiana na usajili za wachezaji mbalimbali hasa katika timu za Simba na Yanga tunakuwa nazo maridadi kabisa. Bana, kuna taarifa kuhusiana na Moussa Camara, yeye ametimkia Ufaransa. Tetesi zinaeleza kuwa kipa Moussa Pinpin Camara yupo mbioni kuanza maisha mapya ya soka barani Ulaya baada ya kufikia makubaliano ya kujiunga na klabu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Ufaransa. Na taarifa zinaeleza kuwa Camara anaondoka muda wote kuanzia sasa ninavyozungumza kuelekea nchini Guinea ambako atafanya maandalizi ya mwisho kabla ya kusafiri kwenda Ufaransa kukamilisha uhamisho na kujiunga rasmi na klabu hiyo. Ripoti za uhakika zinasema kuwa amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya FC Annecy inayoshiriki ligi kuu daraja la pili, inashiriki ligi daraja la pili hii pale nchini Ufaransa, ligi 2. Na mapema msimu huu Camara, kama tunavyokumbuka, alipata jeraha kubwa la goti lililomlazimu kufanyiwa upasuaji na kukaa nje kwa muda mrefu, hali iliyopelekea Simba kumuondoa kwa muda kwenye mfumo wa usajili ili kupisha matibabu yake. Mambo ni mengi, lakini Moussa Camara alikuwa na mkataba na Simba, mkataba wale ambapo Camara alijiunga na Simba mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2024-25 na kwa mkataba uliokuwa na kipengele cha kuongezwa, lakini baada ya kufanya vizuri aliongezewa mkataba wa mwaka mmoja uliotamatika rasmi tarehe 30 Juni mwaka 2026. Kwa hiyo mkataba huo ulitazamiwa kutamatika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026, na ninavyozungumza sasa hivi leo ni mwezi wa 7. Sasa hivi ni mwezi wa 7. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Camara yuko huru na hana mkataba wote na timu ya Simba. Lakini viongozi wa Simba walitaka kumuongeza mkataba mwingine mpya ili aendelee kusalia klabuni hapo, lakini hata hivyo Camara alikataa kusaini ofa hiyo kwa sababu amepata fursa ya kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya nchini Ufaransa katika klabu ya FC Annecy inayoshiriki ligi daraja la pili. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapo awali kwamba Camara pengine inawezekana hatarudi tena Simba kwa hichi tunachokitazama. Dirisha kubwa hili wataingia sokoni Simba kuhakikisha kwamba wanasaka golikipa mwingine mbadala wa Kasali ambaye taarifa nazo zinasemekana ataondoka hivi karibuni. Unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo anazungumzwa sana katika klabu ya Simba. Ukimzungumzia Moussa Camara ni golikipa ambaye alikuja vizuri, Moussa Camara, Pinpin Camara, na alifanya makubwa akiwa na klabu ya Simba, lakini hususan katika ile michuano ya kimataifa CAF Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika, amekuwa akifanya vizuri mpaka kwenye ligi kuu, licha ya kwamba kilichomtoa kwenye reli ni baada ya kupata majeraha. Lakini inasemekana kwamba chanzo kikuu cha kutaka kuondoka au kuacha kwa golikipa Djigui Kasari ndani ya Simba kimebeba sababu kuu nyingi tu, sababu kama tatu hivi. Kwa sababu sababu za kimkakati, kwanza ni kiwango chake. Unajua, nilikuwa najaribu kuwaza kwa nini Simba wasimwache Djigui Kasari akaendelea kuwepo pale Simba, kwa sababu kwa yale mambo ambayo ameyafanya mpaka ambayo tunayaona. Unajua, unapokuwa unachukua wachezaji, unanunua wachezaji wamekwisha jipata, yani ikiwa na maana wameshakuwa na combination nzuri, alafu naanza kuleta maingizo mapya, nayo inakuwa ni changamoto. Tumeshuhudia Simba ikiwa inafanya hivyo katika misimu miwili mitatu hivi hivi karibuni, inaleta wachezaji, inasajili wachezaji, timu inakuwa imekwisha anza kujipata, Anaondoka kigogo. Tazama kwa mfano msimu ule Fadlu Davids akiwa Simba, namna ambavyo alikuwa ametengeneza kikosi, mwisho wa siku akaondoka na kwenda Uarabuni, mambo yakaharibika. Timu ikarudi nyuma, wakawa wanabadilisha makocha hapa na pale, mpaka amekuja kumpata sasa hivi Steve Barker ambaye at least ameonekana kuitengeneza Simba. Lakini changamoto imekuwa ni kwa Simba kwamba wanaponunua wachezaji baada ya nusu msimu unakuta wachezaji wengi wanaingia kwenye dirisha dogo. Kwa mfano kama Simba hii ambayo inafanya vizuri, ambayo imebeba ubingwa wa CRDB Federation Cup, ni Simba ambayo imeingia karibia msimu mdogo huu, yaani haijaanza kabisa ligi. Sasa unapokuja kuanza kuvunja ukuta huu au kuvunja baadhi ya wachezaji wanatoka na unaingiza maingizo mapya wengi wengi, inakuwa ni changamoto. Na unapoingiza wachezaji wapya lazima wamalize muda kuja kuelewana au kupata combination, kupata partnership nzuri na wale wachezaji ambao wamewakuta. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, tofauti na wachezaji kuwa wamecheza msimu mwingi. Tazama kilabu kama Yanga, wachezaji wengi mno wamekuwa wamecheza karibia misimu minne mfululizo. Hata kama wanafanya usajili wao, wafanye usajili wa wachezaji wengi, wanaziba tu yale mapengo madogo madogo. Kwa hiyo kwa Simba ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike ndani ya msimu huu, sio kuvunja tena kikosi ambacho kimekwisha anza kujipata na mwisho wa siku ukaanza kutengeneza tena kikosi upya na unakuja kuanza ligi labda tuseme mwezi wa 9, kwa sababu hapa nilikuwa najaribu kuangalia naona kama Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii watacheza kama tarehe 10 na kitu mwezi wa 8. Hizi Simba Days zitafanyika tarehe za mwanzoni mwezi wa 8, lakini ngao ya jamii inaweza ikafanyika kama tarehe 10 na kitu hivi mwezi wa 8. Kwa hiyo ligi haina muda mrefu inaanza. Unapoleta wachezaji wapya waje waanze kujipata, kutengeneza muunganiko, kulinki timu eneo la kiungo, inakuwa ni kazi. Ni tofauti na wale wachezaji ambao ulikuwa unawatumia kwenye msimu wote. Unaona bwana. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia kwa nini wasikae na Djigui Kassala. Ni kwamba kwanza, kitu cha kwanza ambacho hujui msikilizaji ni kwamba Djigui Kassala aliingia pale Simba kwa sababu ya alikuwa ni usajili wa dharura. Yaani ilikuwa ni usajili wa dharura. Kama unavyofahamu golikipa huyu Pinpin Camara alipata majeraha ya ghafla na majeraha huwa hayapigi hodi. Kwa hiyo alisajiliwa mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili kama mbadala wa dharura baada ya Moussa Camara na Yakuba Suleiman kupata majeraha makubwa yaliyopelekea kufanyiwa upasuaji, na mkataba wake ulikuwa ni wa muda mfupi tu. Na Djigui Kassala aliingia pale akasani miezi 6 pekee. Kwa hiyo hadi mwisho wa msimu huu ina maana kwamba tayari sasa mkataba wako umekwisha fika mwisho, lakini nafasi ya kuongezewa mkataba upo kama inawezekana, lakini viongozi wa Simba manake mkataba wa Djigui Kassala unafikia tamati mpaka inafika tamati viongozi au klabu haijaonyesha nia pengine ya kutaka kuongeza kuongeza mkataba mwingine na Djigui Kassala. Na katika dirisha hili la usajili kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026-27 wapo makipa wawili ambao wanawaniwa na Simba mpaka sasa kwa ajili ya kuziba pengo la Moussa Pinpin Camara. Ila mimi nilikuwa nawaza labda pengine Djigui Kassala angebaki kwa sababu ujue Simba sasa ilikuwa na magolikipa wawili wa nje. Yaani ikiwa na maana ilikuwa na Djigui Kassala lakini pia na Moussa Pinpin Camara, lakini wakati huo alikuwa anategemea mtu kama nani huyu bwana mdogo huyu ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa, kwa nimekwisha muona hapa Yakuba Suleiman, lakini yupo ukijaribu kutazama huku yupo golikipa kama Hussein Abel. Hao wote walikuwa wanategemea na Simba, lakini Hussein Abel yeye alikuwa ni golikipa wa ndani. Djigui Kassala wa nje, Yakubu Suleiman wa ndani, Moussa Pinpin Camara wa nje. Kwa hiyo alikuwa na magolikipa wawili wa nje, yani wa kimataifa, lakini pia alikuwa na magolikipa wawili wa ndani. Lakini magolikipa hawa bado hawakupata nafasi ya kufanya vizuri hawa wa ndani. Licha ya kwamba Yakuba Suleiman alianza vizuri, mwisho wa siku na yeye alikuja kuchanganywa na majeraha yale ambayo alikuwa anampata. Lakini Hussein Abel yeye bado amekuwa hapati nafasi nzuri sana kuanza kwenye kikosi cha timu ya Simba. Badala yake nani huyu Djigui Kassala karibia msimu huu amecheza karibia mechi zote, yani ilikuwa ni tofauti sana ukuta Hussein Abel anapata nafasi ya kuanza. Unaona bwana. Kwa hiyo iko hivyo, Moussa Pinpin Camara ana timu zake na anaondoka. Alikuwa ni kwa kweli ni golikipa mzuri sana. Alikuwa ni golikipa mzuri sana, lakini Djigui Kassala pia naye sio golikipa mbaya. Pengine angeongezewa Golikipa mwingine, licha ya kwamba uwezo ukajua mipango ya timu, labda wana mipango gani kuhusiana na kuwepo kwa magolikipa, labda wanatamani kuwa na golikipa mmoja wa kimataifa alafu wengine wawe wa ndani, ili kwa ajili ya kuacha nafasi ya kusajili wachezaji wengine ambao wanakuwa ni wa kigeni, yani wa kimataifa. Lakini sasa katika dirisha hili la usajili kuelekea msimu mpya sasa wa mwaka 2026-27 wako makipa wawili tu ambao ndio wanaotajwa zaidi kuchukua mikoba ya Mousa Pinpin Camara ndani ya klabu ya Simba baada ya kutimkia Ufaransa. Yupo golikipa mmoja anaitwa Stanley Nwabali. Hili ni chaguo la kwanza kabisa la Simba. Huyu ni golikipa wa kimataifa. Bana, Simba ilionyesha nia kubwa ya kumsajili kipa huyu namba moja wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles ambaye anacheza katika klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini. Lakini hata hivyo, taarifa za hivi karibuni zinasema kwamba Simba wameshindwa kufikia makubaliano, kwani kipa huyu alitaka mshahara mkubwa unaokadiriwa kufikia dola 35,000, dola 35,000 zaidi ya shilingi milioni 90 kwa mwezi. Huku kipa huyo bado anahusishwa pia na ofa kutoka pale nchini Saudi Arabia. Kwa ukitazama kwa timu zetu hizi za Bongo kwa milioni 90 kila mwezi bado ni kima kikubwa cha juu cha mshahara. Na bado ukitazama aweza akaacha ofa ya Saudi Arabia akaja kujiunga na Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mazungumzo yameharibika. Hamna chochote kinachoendelea. Labda tusubiri tuone kama wataingia sokoni kumtafuta golikipa mwingine. Lakini ninawaza Simba bado wana nia ya kumsaini huyu golikipa wa Pamba Jiji Yona Amos. Mazungumzo ya mwisho kipa wa ndani baada ya kukwama kwa golikipa huyu anayecheza katika klabu ya Chippa United Stanley Nwabali. Klabu ya Simba Sports Club iko kwenye mazungumzo ya mwisho kupata saini ya golikipa mzawa Yona Amos ili kuimarisha lango lao kwa msimu ujao. Yona Amos. Kitazama magolikipa ambao wako katika klabu ya Simba hao ambao wapo ni wa nyumbani, sijajua watafanya nini Simba. Watawatema wale magolikipa kwa sababu hapa nimeona yupo Yakuba Suleimani, lakini pia yuko Hussein Abel. Hao ni magolikipa ambao wanacheza katika klabu ya Simba lakini sio wa kimataifa, ni wa ndani. Ina maana wakimuongeza Yona Amos lazima kutakuwepo na mjadala mkubwa, lazima mmoja akae au atoke au apeleke kwa mkopo, unaona. Kwa hiyo ukitazama Yona Amos, Yona Amos ametajwa kuwa mmoja wa makipa bora wazawa nchini Tanzania kwa sasa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuokoa michomo saves, lakini pia amekuwa na uwezo mzuri wa kupanga ukuta wake vizuri akiwa na klabu ya Pamba Jiji. Ukitazama kwenye takwimu zake michezo ya hivi karibuni, clean sheet msimu wa mwaka 2024-25 alionyesha kiwango cha juu sana na kumaliza msimu akiwa na clean sheet 11, na hii ilimfanya kuwa kipa wa pili mzawa mwenye clean sheet nyingi zaidi kwenye ligi kuu NBC nyuma ya Patrick Muntari. Unaona bwana, hii ilikuwa ni msimu wa mwaka 2024-25, lakini msimu wa mwaka 2025-26 aliendelea mwendelezo mzuri wa kuzuia nyavu zake kutikiswa, ambapo kufikia katikati ya msimu alikuwa tayari ameshafikisha clean sheet 7 akipambana kuvunja rekodi yake ya msimu uliopita. Lakini ukimtazama baya bwana, ukimtazama Yona Amos umri wake anao miaka 27. Kwa hiyo akienda Simba anakuwa sasa hivi huwezi ukasema kwamba Yona Amos anataka mafanikio makubwa kwenye soka lake, labda kucheza nje au nini, kulingana na umri wake. Mtu ana miaka 27 sasa hivi nafikiri mafanikio makubwa yeye ni kucheza hizi timu kubwa tu, Simba na Yanga, kwa sababu wachezaji wengi wa Tanzania au wanaocheza ligi kuu ya Tanzania ambao ni wazawa, mara nyingi mafanikio yao yani ya kabla ya kwenda popote huo wanawaza sana kucheza Simba na Yanga. Maanake mchezaji akishacheza Simba na Yanga, kwanza anaangalia uwezo wake alionao mpaka sasa, lakini pia anaangalia umri wake alionao. Kishafika Simba na Yanga, basi hizo timu ndo zinaweza kumtoa. Ni wachezaji wachache ambao wametoka labda tuseme Azam FC, wametoka labda Namungo FC, wametoka labda Singida Black Stars. At least Azam na Singida wamekuwa kupata nafasi ya kwenda nje, lakini hizi zingine imekuwa ni changamoto mpaka mtu apitie Simba na Yanga baadaye ndo aende kucheza Ulaya. Angalia watu kama wakina Kibu Denis wametoka Kumiange Ngara, mwisho wa siku akaenda Mbeya, ilikuwa Mbeya kwanza kitu kama hicho, katoka pale wakaja Simba wakapata nafasi ya kwenda kucheza Uarabuni. Kwa hiyo kwa Yona Amos Akienda Simba kwake inakuwa ni mafanikio makubwa sana. Sasa atatoka, ataondoka kwenda timu nyingine, hayo ni baadaye, lakini bado Yona Amos sioni kama atakuwa ni mbadala sahihi wa kipa Mousa Pinpin Camara. Simba wanahitaji goalkeeper ambaye ana CV kubwa, ana uwezo mkubwa, amekwisha cheza michezo mingi ya kimkakati, lakini ya kiushindani, michezo ya kimataifa, michezo mikubwa, kwa sababu unapomzungumzia Yona Amos ujue Simba wana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaenda na Yona Amos klabu bingwa barani Afrika na hana uzoefu wa kucheza michano mikubwa, licha ya kwamba kwenye ligi tumekuwa tunamuona anafanya vizuri, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Mwisho wa siku tunaweza tukashuhudia mambo makubwa yakifanyika katika klabu ya Simba, baadaye tunaanza lawama. Kwa hiyo mwisho wa siku kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanafanya usajili ambao ni wa maana, golikipa au na uwezo mkubwa, hata kama hana CV kubwa, lakini ana uhakika amekwisha cheza michezo mikubwa, kwa mfano kama klabu bingwa au kombe la shirikisho, lakini pia kwenye timu yake ya taifa walau au amekwisha cheza na timu yake ya taifa labda michezo ya AFCON, kama ni michezo ya FIFA Friend ile au kuwania kucheza kombe la dunia na mambo kama hayo, ili kuhakikisha kwamba awe ni kipa ambaye ni mzoefu. Unaona bwana. Sasa kwanza msimu jana Simba ilikuwa na magolikipa karibia wanne. Ilikuwa na Moussa Camara, ilikuwa na Yakuba Suleiman, ilikuwa na Diji Brakasari ambaye ameingia dirisha dogo na Hussein Abeli. Hapa mchezaji magolikipa ambaye ametumika sana ni Moussa Pinpin Camara kwenye dirisha la kwenye mzunguko wa kwanza, lakini baadaye akaja akacheza Diji Brakasari. Hawa wakina Yakuba na Hussein wamecheza michezo michache sana kwenye ligi hii ya Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri Simba wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba katika eneo la goalkeeping ndio eneo mama sana, kwa sababu goalkeeper naweza nikasema ndo kaka mkuu wa ulinzi, kwa sababu goalkeeper asipokuwa na mazungumzo mazuri ya kulinki wale mabeki wake wakati na mabeki wa pembeni, kuhakikisha kwamba anazungumza nao vizuri, anawapanga vizuri, iwe kwenye faulu, iwe kwenye mabeki wa pembeni, wakipanda kushambulia wanarudi kwa wakati, wanaziba mianya na kuongea na wakina Rushine Rock, lakini pia kuongea na wakina nani hawa Ismail Ture. Sijajua kama watafika, maana Simba nao wamekuwa wanabadilisha kikosi sana. Ligi ikiisha wanavunja kikosi na wanaanza kuingiza wachezaji wapya, na hili ndio tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwakuta wana Simba, timu ya Simba, kwa sababu unakuta timu imeshajipata, wameshakuwa na wachezaji wazuri sana na wamekwisha kuwa na linki nzuri ya timu, wameshakuwa na partnership nzuri, muunganiko mzuri wa timu. Mwisho wa siku wanaanza kunyofoa mmoja mmoja. Utasikia Libasa Gia anatakiwa sehemu fulani, utasikia Anse Teora anatakiwa sehemu fulani, mara golikipa huyu hatumtaki tunamtema. Mwisho wa siku unakuta, mimi nimeshuhudia mambo mengi kwenye misimu hii ambayo Simba haijabeba ubingwa, walikuwa wanabadilisha wachezaji wengi sana, na unakuta sasa kilichokuja kufanyika, labda anaondoka mchezaji halafu anayekuja hana hata kiwango cha yule anayeondoka. Maskauti wa Simba wamekuwa hawaangalii kwa jicho la tatu kwenye kusajili wachezaji, hasa misimu hii mingapi, karibia mitatu iliyopita. Hapo wachezaji wengi wa Simba ambao waliondoka Simba wakiwa na kiwango bora. Tazama watu wakina kama Papa Osman Sako, wapo wachezaji wa Mzambia yule si alikuwa anacheza kiungo. Wengi wengi wachezaji wa Simba waliondoka pale. Alafu mwisho wa siku wachezaji walioletwa kiwango chao kikawa duni sana. Natazama wachezaji kama yule beki yule Shemaroni Fondo, akaondoka, wakamleta Shamo Karaba. Shamo Karaba sasa hivi nimeona tetesi yake amejiunga na klabu ya Uarabuni na yeye sasa hivi unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kwenye klabu ya Simba. Nafikiri Simba wanahitaji kutumia muda, na huu ndo wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho ni sahihi. Wasifanye kama hii misimu ambayo ilipita. Sasa hivi timu alikuwa amekwisha ipata. Simba wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaangalia zile sehemu ambazo zina mapungufu, ndo wanakuja kuziba hizo sehemu, sio kuchomoa tena wachezaji na kuwanyofoa, kuwatema, kuwauza. Sawa, wapo wachezaji wa Simba ambao wanaweza wakatemwa, lakini kwenye wale wachezaji mama hawataki kugusa. Yaani kwenye ile nguzo ya Simba, angalia kwa mfano kuanzia nyuma huku beki huku. Tazama kwa mfano Rushine Rock, tazama mtu kama Ismail Ture, lakini wachezaji wa pembeni hawa, tazama mtu kama Nixon Kibabage, tazama mtu kama Shomari Kapombe, tazama mtu kama David Kameta Duchu. Hawa ni kwa mfano kwenye winga za pembeni, mabeki wa pembeni hawa Wanahitaji kuongezewa nguvu, hasa wachezaji wa kimataifa wenye uwezo mkubwa. Kapombe naye umri wake umeanza kwenda, sio kumnyofoa, yani ni kuongeza nguvu ili timu iwe na rotation kubwa. Sawa, najua wapo wachezaji wa ndani kwa mfano kama upande anaocheza Shomari Kapombe yuko David Kameta Duchu, anakocheza mchezaji yule nani yule Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, kushoto anacheza Kibabage. Yupo mchezaji mwingine Anthony Mligo naye pia amekuwa akicheza namba hiyo, licha ya kwamba Simba amekuwa na rotation nzuri, lakini hizo nafasi zinahitaji wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana kwenye kushambulia, lakini pia wana uwezo wa kulinda. Ukienda kwenye eneo la kiungo, mara nyingi wamekuwa wakimtumia Yusuf Kagoma, Alassane Kante. Kwa Alassane Kante bado naona kuna haja ya kuongeza pale mchezaji namba 6 kilia pia namba 6 kiungo mkabaji asili, ili kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu pale. Neo Maema wapo, Neo Maema licha kwamba ipo kwa mkopo, sijajua kama atarudi kule South Africa. Kwa hiyo Simba wanahitaji kutengeneza kikosi bwana, na sio maneno. Tumeona Mousa Pinpin Camara hapa ameondoka licha kwamba amekuwa na muda mrefu alikuwa ana muda mrefu acheze kwa sababu ya majeraha. Bado kwa tetesi ambazo zilizopo anasikia kwamba Djigui Bakari naye anaweza kuondoka. Sasa manake kwenye eneo la ulinzi, kwenye goalkeeping unapavunja na unakuja kuanza upya msimu ujao, jambo ambalo linakuwa linakuweka kwenye riski ya kuanza kutengeneza tena upya kikosi kwenye eneo la ulinzi kwa sababu Djigui Bakari amekuwa ameshaanza kuelewana na wakina Ismail Tule pamoja na Lucien Rock. Kwa hiyo pressure ni kubwa kwenye dirisha hili la usajili. Kikubwa zaidi wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe Bilomo TV ili taarifa zote za usajili hususan timu za Simba na Yanga, lakini barani Ulaya kule utakuwa unazipata vizuri mjarabu kabisa. Mimi ni Andrew Emmanuel Kadida, kwa hayo tu machache naomba nikuache nikutakie siku njema.